Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tukiwa katika viunga vya Ikulu hapa mjini Zanzibar, tunakuja kusikiliza ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikisomwa hapa katika viwanja vya Ikulu mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini viongozi mbalimbali na baadhi ya wananchi wakiwa hapa kwa lengo hasa la kusubiria na kupata ufafanuzi wa ripoti hiyo. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Dosari zilizobainika katika sekta ya afya: kuchelewa kufikisha vifaa vya hospitali yenye thamani ya shilingi bilioni 10.41. Uongozi wa Wizara ya Afya mnamo tarehe 29 Juni 2022 iliingia makubaliano ya mikataba 7 na wakandarasi wa usambazaji wa vifaa tofauti vya hospitali kwa hospitali 8 za Zanzibar yenye thamani ya shilingi bilioni 10.41. Kwa mujibu wa mikataba hiyo, vifaa hivyo vilitakiwa kuwasilishwa ndani ya siku 90 baada ya kusainiwa kwa mikataba hiyo. Hadi nakamilisha ukaguzi wangu tarehe 22 Novemba 2022, vifaa hivyo havijawasilishwa, lakini pia wizara ilishindwa kuwatoza fidia ya kuchelewa yenye thamani ya shilingi milioni 249.83. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimebaini uwepo wa mrundikano mkubwa wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vilivyoishiwa na muda wa matumizi bila ya kuangamizwa kunaweza kuisababishia gharama kubwa serikali ya kusimamia uteketezaji wa dawa hizo. Dosari ya pili ni usambazwaji wa dawa ambazo si salama kwa matumizi ya binadamu. Aidha, dawa hizo zimekuwa zikisambazwa katika vituo vya afya pamoja na hospitali mbalimbali bila ya uwepo wa uthibitisho wa maombi maalum yaliyofanywa na wahusika wa vituo vya afya na hospitali hizo. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ilielekeza matumizi ya fedha kwenye mambo mengineyo ambayo hayakuwemo kwenye mpango kazi ulioidhinishwa kwa mujibu wa utaratibu, jambo ambalo huenda likapelekea kuitia hasara serikali ya kuweza kulipa tozo ya fidia inayotokana na ucheleweshwaji wa kufanya malipo kwa wakati pamoja na kuzorotesha kukamilika kwa miradi kwa wakati uliopangwa. Nimebaini Wizara ya Uchumi wa Buluu imeingia mkataba na Kiro Group Company Limited kutengeneza boti 22 zenye urefu wa mita 5. Boti zilizowasilishwa zilikuwa na urefu wa mita 4.96. Mheshimiwa, nayazungumza haya kwa sababu nilipima na ndiyo audit evidence inavyotaka. Dosari nyingine ni kutokuwasilishwa kwa boti 427. Ukaguzi wangu umebaini hadi kufikia Novemba 2022 wakandarasi 6 wa ujenzi wa boti za uvuvi na mwani walishindwa kuwasilisha jumla ya boti 427 kati ya boti 502, sawa na asilimia 85 ya boti zote. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ilipokea jumla ya boti 600 kutoka kwa kampuni 4 ambazo ziliwasilisha boti hizo kwa ajili ya kusambazwa na kutumika kwa shughuli za uvuvi kwa walengwa. Hata hivyo, ukaguzi wangu umebaini kati ya boti 600 zilizopokelewa, boti 156 ziliweza kugawiwa kwa vikundi mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza shughuli za uvuvi wa mwani, ambapo ni sawa na asilimia 26 ya boti zote. Aidha, boti 444 zilizopokelewa sawa na asilimia 74. Hadi nakamilisha ukaguzi wangu nimebaini boti hizo bado hazikusambazwa na kugaiwa kwa ajili ya kupelekwa kwa walengwa na kutumika kwa lengo lililokusudiwa. Kutokusambazwa kwa boti hizo kwa wakati pamoja na kutokuhifadhiwa katika maeneo mazuri na salama kumepelekea kujitokeza kwa uharibifu mkubwa wa kupasuka kwa boti hizo, kutoboka kwa boti hizo na hatimaye baadhi ya boti hizo kutokufaa kabisa kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Baada ya Dr. Othman Abbas, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuwasilisha ripoti hii, sasa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anapata fursa ya kuzungumza, lakini kuweza kutolea ufafanuzi baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa katika ripoti hii.
Utaratibu huu tulioanzisha wa kuwasilisha ripoti za CAG hadharani utakuwa ni wa kudumu. Nafahamu kuwa haukuzoeleka, hivyo unawapa baadhi ya watu mashaka endapo utaendelea. Nataka niwahakikishie wale wenye mashaka kuwa hili litakuwa ni zoezi la kila mwaka na ni mojawapo ya kigezo cha uwazi na utawala bora katika uendeshaji wa serikali yetu. Kama nilivyosema mwaka jana, serikali itachukua hatua za aina mbalimbali kwa ripoti hii ambayo imewasilishwa kwetu. Tutachukua hatua za kiutawala, lakini vile vile kuna maeneo ya kijinai. Tutaacha vyombo husika vichukue hatua stahili kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa wale wote watakaothibitika kufanya ubadhirifu, wizi, uzembe ambao umesababishia serikali kupata hasara, basi utaratibu wa kuchukua hatua uko wazi. Baadhi ya maeneo kama tulivyosikia yanahitaji hatua za kiutawala, lakini baadhi ya maeneo yanahitaji sheria za makosa ya jinai zifuate mkondo wake. Ripoti ya mwaka huu imeonyesha kuna baadhi ya mafanikio ukilinganisha na iliyopita, lakini kwa sababu mapungufu yamesemwa sana, inawezekana yale mafanikio yasionekane sana. Lakini mafanikio tuliyoyapata ni kwamba hati safi zimeongezeka. Hiyo ni hatua nzuri. Lakini vile vile mapato ya serikali yameongezeka. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kweli bado yapo mapungufu mengi kama tulivyosikia. Mengine ni mapungufu ya kiutaratibu, lakini mengine ni wizi na mengine ni uzembe tu wa watu.
Ripoti hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ripoti ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu hasa na wananchi wa maeneo mbalimbali wa visiwa hivi vya Zanzibar, na kama walivyoweza kusikia, huu ni muktasar. Ripoti kwa kweli imegusa maeneo mbalimbali, na kama alivyoahidi Rais wa Zanzibar, mambo mengi yatafanyiwa kazi kwa haraka sana na kuweza kugusa hasa yale mapendekezo ambayo ameweza kuyapendekeza Dr. Abbas. Nikikamilisha taarifa hii kutoka katika viunga vya Ikulu mjini Zanzibar, Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.